Andiko ili tuone kama inaweza kufanikiwa. Support ya kupata VAT exemption tunapouza nyumba zile. Wanaoumia ni Watanzania. Sasa nizungumze nayo kidogo. Hii ni nchi pekee ambayo unakopa hela ili kulipa kodi, kwa sababu unapoenda kununua nyumba ya milioni 100 tunakutwanga VAT pale, ukichanganya na VAT ni milioni 118. Unapoenda benki unaenda sasa, inabidi ukope jumla milioni 118. Hiyo milioni 18 maana yake umekopa kulipa kodi. Mimi ni nchi pekee ambayo nimeona watu wanakopa kulipa kodi na unalipa kwa miaka yako yote. Lakini leo nilikuwa nauliza swali na nimewambia watu wenzetu hapa tuandike paper tujaribu kuongea na TRA kwanza. Maana tulienda kuongea kwenye kamati ya finance na pia hawakuliona vizuri. Tukasema labda kwa sababu nyumba hatujaanza kuzijenga wanaona ni theory. Wakianza kununua chache chache tukijenga hata nyumba 1000 2000, mtu akauliza afu tukamwambia hii ndio bei yetu plus VAT, kila mtu ataanza kujiona ah, hii kweli tunatakiwa tuifanyie kazi. Lakini niseme leo hii huna mtu binafsi ambaye anauza nyumba huku na analipa VAT. Kwa TRA hawawezi kusema kwamba tutapoteza kipato. Lakini kwa kuruhusu kwamba tujenge nyumba zetu tunatuuza bila VAT, tunazifanya ziwe bei nafuu, nyumba nyingi zijengeke, watu wengi waweze ku afford. That process ina contribute more money to the government. Kwa sababu kila contractor anayejenga walau ana make profit yake kama ya 20%. Lakini yule mtu wa dukani anayeuza vile vifaa vya ujenzi anakuwa charged VAT, lakini pia analipa corporate tax mwisho wa mwaka. Lakini at the same time una employment ambayo ipo na mabenki yatakayoenda sasa kukopesha wale watu wanaonunua nyumba yata make profit ambayo government na charge end of the year. Kwa hiyo tax impact ni kubwa kuliko hii ndogo ambayo tunataka tuibane pale, na ndio hiyo analysis ambayo tunaifanya sasa hivi ili tuende by numbers, tuongee na wenzetu wa TRA kwamba bwana Kitilia, numbers ziko hivi, impact yako itakuwa hivi, lakini leo hii ndio tunayoikosa na tunawatesa Watanzania kwa kiwango hiki. Lakini tuwatakao teseka ni wale wanaonunua tu National Housing, kwa sababu wengine huku wanapiga mikataba miwili miwili na kitu imeenda. Na niseme hii hapa ingine ilikuwa ni support ya NHC kupata blanket TIC inaendelea, tunazungumza nao, lakini the whole support ya kupata engagement ya other key stakeholders ambazo wana relate na housing sector, na nimezungumza kwa part. Kwa hii ndio ile nilikuwa najaribu kuizungumza in part kwa urefu wake, hizi support ambazo tulikuwa tunazihitaji kwa ufafanuzi wake ambao nimeuzungumza. Nilikuwa nazungumzia kidogo juu ya title deeds. Hizi ndo title ambazo mpaka leo obvious tunatakiwa tuzipate, lakini tumekwama. Of course tumepunguza punguza idadi sasa hivi ndo nimesema ziko kama 180, lakini bado tuko stuck. Kuna watu hawakusurrender title wakati nyumba zinabinafsishwa, lakini ile nyumba ilikuwa gazetted. Ikishakuwa gazetted, ina maana ilikuwa ni ya serikali, kwa sababu it was by Parliament Act. Kwa hiyo ni decision, ni administrative decision ya wizara leo kuissue zile title upya ambayo haifanyiki, na hii issue imekuwa ni ya miaka mingi. Wewe unafikiri Makongoro umepigana nayo na sisi bwana tunakuja tunapigana nayo, tutaondoka tutaiacha. Lakini unajua kabisa kwamba ni hatari. As a result, kuna watu wengine wameanza wanauziana zile title. Tuna kesi kama mbili sasa hivi. Sasa unaenda kuhangaika unnecessary cost ya kwanza kuzirecover, na pia huwezi kwenda kukopea kwa sababu title haiko kwenye jina letu. Of course una title zingine ambazo zilimiss kwetu either kwa kuibiwa au kwa namna tofauti, kwa sababu huzioni National Housing, huzioni wizarani kule 66. Sasa wakati huo, hata wakati ule wa hili zoezi lote la privatization, kuna watu walikuwa wanajaribu kufanya hilo zoezi akijua itawasaidia, lakini kumbe ishakuwa gazetted iko pale. Tuna virekodi vingine ambavyo bado vinasimama kisheria kwamba ni nyumba ya serikali. Of course kuna delay ya kurenew new titles, tunayo ni challenge, na hizi titles zimechukua muda mrefu, na delay ya kuissue new title deeds ambazo zilisha expire, tuna kama 152, lakini at least niko more concerned na hizi huku mbili za juu. Kwa hiyo hayo ni matatizo ambayo ni tunayafanyia kazi, ndio nimesema hizo ni challenge kwa sababu tuko ndani ya wizara, unge expect tusiwe tunapata matatizo makubwa sana, japokuwa tuishtaki wizara. Niseme ya mwisho kama sehemu ya kumalizia, tumerudi back kwenye tutaanza sasa hivi PPP. Tuna sheria mpya ya PPP tumesema tuiangalie, na zamani tulikuwa tunafanya joint ventures zile tukazisimamisha, lakini tukasema tujifunze makosa yaliyokuwemo tuzirekebishe. Joint venture haikuwa idea mbaya kabisa, ni idea nzuri. Tatizo lilokuwepo ni usimamizi wake, usimamizi wa ile mikataba, labda na whole process ya kuengage wale developers. Usipokuwa na enforcement ni tatizo. Kwa hiyo tumeenda tumeangalia zile weaknesses zote na tumesema tunazifanyia kazi. Kwa hiyo tumezifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi tumesema kwenye PPP tuna product tatu. Ya kwanza inaitwa Lenders Equity Contribution. Kwenye hii ni haina tofauti na zile joint venture za zamani, ndio zile joint venture za zamani.
Ambazo tunapata 25%, baada ya miaka 10 asilimia 25 inarudi kwetu. Kwa hiyo mwendelezaji anabaki na 50 na sisi tunabaki na 50. Kwa hiyo itarudi back, lakini kama anavyosema tutakuwa very strict kwenye usimamizi wa mikataba. Ya pili ni land and equity and finance as equity contribution. Sisi National Housing tunatoa ardhi, lakini pia tunatoa na pesa. Kwa sababu hii ya kwanza inaweza kufanya kazi miradi midogo midogo ya bilioni 5, 10, bilioni 20. Haina uwezo wa kusupport mradi wa bilioni 50 au 100. Kwa sababu mtu anapojenga bilioni 100 alafu mwambie kwamba wewe uwe na asilimia 50, maana yake umesema kiwanja chako kina thamani ya bilioni 50. It cannot be the case. Kwa hiyo tukasema ili miradi mingine tusikwamishe, tuwe na policy ambazo ni flexible na sisi tunaweza tukaweka ardhi, tukaweka na pesa. Na ingine tunasema ni revenue sharing model ambayo nimefanya kazi vizuri sana nchi za Turkey, India na China, it's working quite well, ambayo kwa area zetu ambazo ziko kwenye prime property tutaruhusu watu, lakini tutakuwa sisi tunatangaza proper kabisa na inakuwa transparent, na nafikiri pia tumejaribu kuihuisha iendane na requirement ya PPRA, lakini kwamba unatangaza area alafu mtu anakuja analeta proposal kwamba katika area hii mimi nataka nifanye kitu fulani, nitapata faida ya kitu fulani, and then shirika nitakupeni certain percentage. Kwa tunatoa tangazo ile la ile area, wanajitokeza watu watakao kuja kwenye RSM, yule ambaye anatupa sisi high percentage share ndiye ambaye tunampa, lakini depending na capability yake. Na pia tumekuwa tunajaribu kuhangaika kutafuta wawekezaji na kutafuta opportunities zilizoko nje ya nchi kwa malengo matatu. Moja ni kama hiyo kutafuta investors, lakini pili watu watakao tusaidia tuweze kudeliver miradi yetu kwa muda mfupi, kwa quality nzuri, sawa. Na most tumekuwa tunaangalia kwenye turnkey projects, debt or equity partners, na niseme kwamba namna ambavyo tunaweza tukabuild capacity ya ndani ya shirika na pia kuangalia opportunities za kupata technology. Kwa haya ndiyo ambayo tumekuwa tukijaribu kuyafanya katika muda. Sasa naomba nichukue nafasi kumkaribisha Bwana Peter Isaac.
Kwenye strategic plan ndio kitu alichokuwa anaongelea. Kwa hiyo nitaenda utekelezaji moja kwa moja kuangalia sehemu ya ardhi, miradi ambayo nitakuwa naongelea jinsi tulivyoanza na kutokana na hali halisi. Alafu tutakuwa na video mwishoni angalau ya Uptown Kawe. Kwenye upande wa utekelezaji tulikuwa swala la ardhi. Tulivyoanza hatukuwa na ardhi ya kutosheleza ambayo tungeweza tukaitumia moja kwa moja kwenye miradi. Kwa hiyo tulianza pale ambapo tulikuwa na uwezo, ikiwemo maeneo ambayo tuliyaendeleza ambayo tunaita ya infills. Lakini sasa hivi eneo ambalo tumeshanunua ardhi kuna Dar es Salaam la Kibada ambao ni eka 202. Kuna Arusha maeneo mawili, kuna Usa River eka 296 na Burka eka 596. Alafu kuna maeneo ya Mbeya ambao kuna eka 25, Iwambi, kuna Songwe eka 15,000 ambao tunamalizia mazungumzo. Alafu kuna vile vile eneo la Uyole ambao tunaendeleza mazungumzo na Mara. Miradi ambayo imeshaanza, kuna mradi wa Dodoma ambayo ni nyumba sasa hivi tunazoendeleza 150. Kuna Mindu ambayo mtaitembelea leo, nyumba 60 ambazo ziko Upanga. Alafu kuna eneo ambalo nitaonyesha ambalo tumepanga kuliendeleza Ilangano Mananasi, nyumba 570, na kuna eneo la Msasani nyumba zipatazo 130. Arusha tumeshaanza nyumba 100. Kuna Ngarenaro nyumba 20 ambazo nao tumeshamalizia mipango, tutakuwa tunaanza pamoja na eneo la Kibla na Morogoro. Mbeya sehemu mbili, kuna Forest na Wageni, nazo tumeshaziandaa, tunategemea kuanza pamoja na maeneo ya Msasani. Vile vile kuna miradi mingine ambayo ni tofauti, kwa mfano sehemu ya Musoma, kwa sababu kuna sehemu ambayo tunaendeleza makazi lakini na maeneo ya biashara ndogo ndogo. Kuna Chang'ombe nyumba 80 ambazo tumeshaanza, alafu tutakuja eneo la pili nyumba 100. Vile vile kuna sehemu ya Ilala tumeshaanza nyumba 48 na Victoria tumeshamaliza mpango ambao tutakuwa tunaitangaza hivi karibuni pamoja na Ngano. Ubungo ambapo mtatembelea leo tushaanza nyumba 80 pamoja na eneo la biashara. Kuna Kigoma ambayo inamaliziwa sasa hivi, Meru Nyumba 48 ishamaliziwa. Kigoma ni eneo la biashara. Kuna nyumba za bei nafuu ambazo ziko Kibada, mtatembelea leo 223. Tulishaanza nyumba 6 tayari za mfano zipo site. Kuna Ufukweni tunatengeneza eneo la biashara. Kuna sehemu za Regent ambazo tutakuwa tunategemea kuingiza katika mfumo ule wa revenue sharing model. Sasa kwa Meru, huu ndio muonekano wa sasa hivi ambapo nyumba inamalizikia sasa. Hizi nyumba 48 ndio ziko kwenye hatua za mwisho. Kigoma ambayo nayo iko kwenye hatua za mwisho. Kuna Mindu tutakapotembelea leo, sasa hivi tuko kwenye gorofa ya 5. Kuna Ubungo, ndio muonekano wa tulichokuwa tumekifanya. Majengo ambayo tumeongeza ni haya yanayoonekana katika rangi ya pinki, na hili ndio eneo la biashara sehemu ya mbele. Eneo hili kwa zamani ilikuwa ni pati ya eneo zima la National Housing. Kutokana na kuachwa bila kutumika kwa muda mrefu, wilaya ya Kinondoni au manispaa ya Kinondoni waliomba walitumie, lakini sasa hivi imekuwa kwamba ni eneo lao kwa sababu kuna ofisi ya kata. Kwa hiyo kwa Ubungo tutakachokiona leo, kuna hili eneo ambalo linaendelea la biashara, ndio eneo la mbele, lakini kuna facility nyingi ambazo tumeziongeza ndani. Kuna sehemu ya michezo, kuna sehemu za kufulia pamoja na kutupia taka, so kama hizi huku za kufulia, na vile vile parking. Na kitu kingine tulichoangalia ni hali ya usalama na ulinzi. Nia ni kuboresha, ndio ilikuwa swala la kwanza la msingi, lakini matumizi mazuri ya ardhi na kuwapatia watu wengi zaidi opportunity ya kuweza kuishi eneo hilo. Nyumba zilizobaki, tulichokifanya sasa hivi tunashirikiana na Biko kufanya utafiti kuangalia hali halisi ya uimara wa hizo nyumba, kwa sababu tunajua watu wanaishi, zinatakiwa ziboreshwe, lakini lazima tufanye katika misingi inayostahili. Kuna sehemu ya Mchikichini ambayo tayari tumeshaanza ujenzi wa nyumba 48. Kuna eneo la Chang'ombe ambao kuna nyumba 80 nao tumeshaanza. Kuna nilichoongelea plot 1 ambayo iko Ali Hassan Mwinyi, tunajenga nyumba ya biashara, ni ghorofa 10 zitakazokuwa zinajengwa, ni eneo la karibia na Jolly na Aga Khan, Jolly na Las Vegas. Kwenye kona pale ama English Fountain na Education nafikiri Center, ndio hapo tutakapokuwa tunajenga. Tuko kwenye mazungumzo ya mwisho sasa hivi na mjenzi ili aweze kuanza ujenzi. Kuna eneo la Medeli Dodoma ambapo nafikiri kwa nyie kuwepo wengi Dodoma mtakuwa mmepita, lakini kuna sasa hivi sehemu ya majengo ambayo inaendelea na vile vile sehemu ya biashara ambayo ipo pale na ya kuhudumia jamii itakayokuwepo. Kuna eneo la Levolosi ambapo kuna nyumba 100 tumeziongeza, nao ulikuwa mfumo kama uliokuwepo wa Ubungo, eneo kubwa lilikuwa halijatumika vizuri. Kwa tulichofanya ni kuongeza nyumba ambazo zitakuwa katika muonekano na hali nzuri na matumizi mazuri zaidi. Nayo imeshaanza, iko kwenye ghorofa ya kwanza ya chini ndio inayoendelea. Kuna sehemu ya biashara ambayo iko Mbeya ambayo tumeshamaliza utayarishaji, kitakachokuwa kinaendelea ni swala la kuanza ujenzi. Sasa kwenye affordable au nyumba hizi za hali ya kawaida pamoja na sehemu ndogo ndogo za biashara, kuna nyumba 223 za Kibada ambazo tutapata leo kutembelea, lakini vile vile tunategemea tuanze na nyumba angalau 500 Juni ama mwakani kwenye mwaka wa fedha ujao katika maeneo tofauti tofauti, na maeneo mengi ambayo yanaanza ni yale ambayo ni ya wilaya mpya ama mikoa ambayo imeanzishwa upya kwa ajili ya kupeleka huduma za wale watu watakaotakiwa kuanza kule, na kila sehemu tunategemea angalau tuweze kuanza na nyumba 50. Challenge tunayoipata maeneo ambayo mtaona mengi yako kwenye mistari ya kwanza ni pale ambapo tumepata access ya ardhi mapema, kwa sababu hatuna ardhi maeneo hayo, lakini bado inabidi tuweze kununua ardhi. Lakini vile vile ukishapata ardhi, kuna masuala ya huduma, maji, barabara, masuala ya umeme, ni vitu ambavyo vinachukua muda na vinakuwa vya gharama ya juu. Na bahati mbaya, kwa kuwa tunaziita ni nyumba ambazo ni affordable, tunapoweka hizi gharama za mifumo, nyumba gharama yake inakuja kuwa ya juu sana. Kwa hiyo sehemu za huduma ambazo tutakazokuwa tunaziendeleza, kuna sehemu ya Moshi, Musoma, Singida pamoja na Tabora. Hizo ni sehemu za mwanzo ambazo tutakazoanza nazo. Kwa leo hiki ndio tutakachokuwa tunatembelea sehemu ya Kibada. Nyumba ambazo tumejenga sita za kwanza ziko hapa. Hizi hapa ni vyumba viwili viwili, na hapa kuna vyumba viwili na vyumba vitatu. Kwa ujumla eneo lote hili hapa ni eka 26, lakini tutaweza kupata nyumba 223. Alafu baadaye tutakuwa na eneo ambalo tunaweza tukaendeleza nyumba 90 ambayo ni eka kama 11 upande wa pili. Upande wa hapa wenzetu wa NSSF nao wana mradi wao. Kwa leo tutapita eneo hili, lakini tulivyoweka tumeweka ni jamii inayojitegemea yenye huduma ikiwa na maeneo ya michezo, kuna eneo la huduma ya afya pamoja na maduka ya kuweza kuwahudumia watu watakao kuwepo hapa na nursery school, at least kuhakikisha kwamba jamii iliyoko hapa kwa wale watoto wanaweza wakapata sehemu ya kuwepo kwa siku wakati wazazi wanaendelea na kazi zao. Muonekano wa sasa hivi ambao tutauona site ni nyumba hizi hapa tatu ambazo niliziongelea mara ya kwanza. Hii hapa ina sehemu mbili ambazo ni vyumba vinne jumla, ni nyumba mbili, na hapa kuna nyumba nyingine mbili, hapa kuna nyumba mbili, moja ya room tatu na moja ya room mbili. Swala lililokuwepo vile vile ambalo tunajitahidi kulinganisha ni kuweza kuhakikisha kwamba jamii inaelewa swala zima la nyumba kwa ajili ya nafasi, kwa sababu kuna uonekano ule wa kusema nyumba wengi tunajua kwa ajili ya vyumba, tunaviongelea kwa ajili ya vyumba. Kwa hiyo tunavyokuja kuongelea mita za mraba inakuwa sio rahisi sana kwa watu kuweza kurelate. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tuliweza kuweka furniture angalau kuweza kuangalia hali halisi wakati mtu akiwa anaishi matumizi yatakuwaje. Kuna sehemu ambazo tutakuwa tunaendeleza za Victoria ambazo tunaweza kupata nyumba kama 180 eneo la ambalo tunaita Ushindi Place. Kuna sehemu ya Upanga ambayo nao nitaonyesha tulichokuwa tumekiandaa ambacho tumeshaandaa. Kuna Ngano vile vile, kuna Kalenga ambayo iko karibia na Muhimbili, na kuna sehemu ya Laiboni ambayo tunategemea sehemu ya biashara, na kuna sehemu ya Moroko, sababu pale Moroko upande wa kuelekea Mbezi tuna ploti nyingi ziko pale ambazo tunaweza tukaziunganisha kuendeleza kwa pamoja. Kuna eneo la wakulima na vile vile eneo la Msasani ambapo tunaita Mpingo. Sasa uendelezaji wenyewe, eneo la kwanza nililoliongelea tunaita Ushindi Residence ambayo liko Victoria. Muonekano wake ambao tunategemea utakuwa karibia na huu, kwa sababu tunatumia mfumo kidogo tofauti kwamba tutaendeleza concept kama hii alafu then tunazitangaza kwa ajili ya wajenzi kuja kushirikiana na sisi kuweza kuendeleza ujenzi. Sehemu ya Ngano, hizi zilikuwa ni ploti 4 tofauti. Nafikiri Mheshimiwa Azan Kinondoni, kuna baadhi ya vitu vingi sana tulikuwa tunashirikiana na timu ya wataalamu kutoka Kinondoni kuweza kuangalia tutumieje hiyo ardhi katika hali ya ubora zaidi badala ya kuigawanya gawanya kwenye maboksi na kuweza kuwa ploti nyingi, lakini tukakubaliana kuunganisha kufanya mabadiliko ili tuweze tukaitumia vizuri kuweza kuweka nyumba lakini huduma za jamii, kwa mfano sehemu ya parking, sehemu ya kuwa na mfumo mzuri wa maji, sehemu ya watoto kuweza kucheza vile vile pamoja na huduma nyingine za jamii. Hapa tunategemea tutapata nyumba 570 na muonekano wake kwa wakati utakapokuwa unajengwa. Kwa sasa hivi tulikuwa tumeanza hivi, lakini wakati tutakapokuwa tunawakaribisha wajenzi tutakuwa na uwezekano wa kuweza ku improve na kuweza kujenga katika hali nzuri zaidi. Kuna eneo la Msasani ambalo liko nyuma ya ubalozi wa Marekani. Kwa sasa hivi halitumiki vizuri sana kwa sababu eneo lile hapa nyuma hapa kwa mfano sasa hivi ni liko kwenye bonde la mchicha. Lakini tunachosema ni kwa kuwa mara ya kwanza maeneo machache ndio yaliyokuwa yamejengwa na mengine yaliachwa wazi. Kwa hiyo tunategemea tutaweza tuka-improve zaidi na kuweza kutengeneza nyumba ambazo ni nyingi na zinahudumia watu katika hali nzuri zaidi. Kuna eneo la Kalenga ambalo liko karibia na hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo tunategemea nako tutapata nyumba zipatazo 100 kama na 20 yenye mchanganyiko wa vyumba viwili na vitatu ili kuweza kuhudumia jamii ya pale vizuri. Niliongelea Upanga plot number 1088 ambayo zamani ilikuwa ni eneo letu la ofisi ambayo tumeihamisha.
Huu ni mojawapo ya muonekano ambao tunaitegemea kwa sababu tunatengeneza majengo ambayo yatashabiana na miaka 50 kuanzia shirika lianzishwe. Kwa ni mradi ambao tutaitangaza hivi karibuni nayo iweze ikaendelezwa kujengwa. Sasa kuna maeneo ambayo ni makubwa.
Labda nifafanue kidogo hapo kwenye hiyo miradi. Hii miradi tungekuwa labda otherwise tulishaitangaza. Partly tukasema ukiangalia hii process inatutesa kidogo ya iliyopo sasa hivi ya procurement. Kwa hiyo tukasema tuende kwenye design and build. Sasa kulikuwa hakuna design and build kwenye majengo, iko kwenye TANROADS tu. Kwa hiyo tumesha the team wamefanya very necessary process ya kuwa engage PPRA, kutengeneza zile document na consultant, na tuko kwenye final approvals ili tuweze kuitangaza kwa minajili hiyo. Otherwise miradi miwili mitatu kama hiyo tungeshatangaza. Nafikiri kuna mingine tulitangaza tukaipull baadaye. Tulitangaza kama miwili tukaipull baadaye. Kwa hiyo ndio lengo letu hilo. Na ndio maana tumekuwa na delay.
Maeneo makubwa ambayo sasa tutatengeneza hizi satellite center au satellite cities. Kuna ile eneo ambayo niliongelea mara ya kwanza la Usa River eka 296, kuna eneo la Burka eka 596, kuna eneo la Mikocheni ambayo alikuwa ameshaliongelea mkurugenzi mkuu, kuna eneo la Temeke na Mheshimiwa Abbas ambao tutaongelea tulichokuwa tumekubaliana na timu ya watendaji watakaoliwakilisha. Tutakimbia zaidi mheshimiwa. And then kuna Kigamboni ambayo ni sehemu ya Kibada. Kwa hiyo sehemu ya Kibada ambayo tuliongelea tulioinunua hizo eka 202 ziko hapa. Kwa sasa hivi tunategemea kutangaza kwa ajili ya kumpata consultant tuanze kufanya mipango ya hapa ili iweze kuwa mizuri zaidi. Kuna eneo la Temeke Mheshimiwa Abbas, sio kwamba tumechukua muda mrefu, lakini tulifanya kazi tuliokuwa tumeagiza vizuri. Kwa hiyo plani tumeshaiandaa na nia ni kwamba tarehe 14, 13, tarehe 13 Jumatatu mchana tumeomba kukutana na timu ya Temeke pamoja na madiwani tuweze kushirikiana pamoja nini ambacho tumeshakifanya na jinsi ambavyo tutaanza kuendeleza ile eneo la Temeke kwa pamoja. Na satellite kuna sehemu ya Usa River ya Arusha ambayo tulikuwa tumeongelea eka 200. Sasa labda kidogo nimekumbushwa na mwenzangu kwenye swala la nini ambacho kinategemewa. Maeneo haya tumeyaboresha kwa ajili ya kuweza kutengeneza sehemu ya biashara ambayo itakuwa ni kivuto kuja eneo la Temeke kama eneo linalojitegemea, ikiwepo sehemu ya hoteli, lakini upande huu wa mbele maboresho ni pamoja na kuweza kuweka sehemu za chini za biashara, lakini sehemu za juu watu waweze kuishi. Kuna eneo la shule ambalo tumeliboresha zaidi na kuliweka katika hali ya usalama kwenye kuingia, lakini eneo hili la nyuma liweze likatumika vizuri kwenye kama makazi. Lakini katika hali halisi ni kitu ambacho tutakavyoshirikiana au tutakavyoshirikishana kesho kutwa tutaweza kwenda sambamba zaidi kuweza kujua exactly nini ambacho tunaanza na kitachukua muda gani. Kwenye Arusha kuna ile eneo la Usa River ambalo tulinunua likiwa kama shamba la kahawa, lakini vile vile tukasema katika uendelezaji ni vizuri tukajaribu kuhifadhi mazingira pamoja na kuweza kutoa huduma na kuweka makazi katika hali nzuri. Kwa hiyo eneo la nyuma ambalo linaishia hapa, hili ni eneo ambalo litakuwa na limetengwa kwa ajili ya makazi, na eneo hili la mbele limechanganywa kati ya makazi na biashara. Kuna sehemu ya huduma ambayo ni kama soko la pamoja au kama mall, alafu vile vile kuna hoteli ambayo itakuwa na nyota kama 5. Kuna sehemu ya shule pamoja na michezo katika hizi shule za awali na za kati. Alafu kuna sehemu ya kumbi kwa ajili ya mikutano. Kuna sehemu ya huduma ya elimu kama center. Vile vile kuna sehemu ambayo ni ya hoteli ama apartments ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya watu kuja kwenye eneo hili kupata pia huduma ama kufikia. Sehemu nyingine ni sehemu ya Burka ambayo ni eka 596 ambazo nazo tulikuwa tumefanya plani ya kuweza kuliendeleza ikiwa na vitu ambavyo ni mbalimbali. Hapa ndio Arusha Airport ilipo na upande wa Arusha mjini uko hapa.
Kwa hiyo kwa hapa kutakuwa na eneo ambalo tumepropose liwe la mall, lakini hapa ni sehemu ya center ya ofisi za huduma pamoja na serikali, na vile vile barabara hii ndio itakao kuwa ya kati. Na kwenye barabara ya kati tulichoweka ni makazi pamoja na maeneo ya biashara kwa ajili ya mchanganyiko, kuweza kufanya vile vile mji uwe na hali ya uendelevu, kwamba hata mchana ama ni usiku kuna vitu ambavyo vinaendelea, na eneo hili ni la mfumo ambao utakuwa unasaidia vitu kama mikutano pamoja na biashara pamoja na huduma ya hospitali. Lakini vile vile kuna huduma vitu kama shule ambavyo vimewekwa karibu na sehemu ya hoteli.
Kwanza niwapongeze kwa dhati sana, kwa sababu kama ulivyokuwa unamtaja Kaka Mahanga pale ni mdau wa National Housing, na mimi ni mdau wa National Housing wa siku nyingi, kwa sababu wakati Kamahanga akiwa mkurugenzi mkuu, sisi, ukiwa mkurugenzi wa fedha, wakati ule katika masupplier wa National Housing, mimi nilikuwa mmoja wapo wale wa chini chini, nilikuwa ile level ya machinga. Kwa hiyo tulikuwa tuna supply vitu vidogo vidogo.
Lakini ile percent ulikuwa unipi kaka.
Kaka Mahanga, si ndio ulichokuwa unanipendea, si ndio hicho? Kwamba tulikuwa tuko pamoja, tunashikamana. Kwa hiyo kwa kweli na mimi naifahamu sana National Housing. Niwapongeze, nipongeze uongozi ambao umeingia madarakani, kwa sababu ukiangalia sura karibu zote ni mpya, lakini ni vijana zaidi, pamoja na waliopita najua wamefanya kazi kubwa, ndio maana mmelikuta shirika liko vizuri. Na mimi niombe tu kwanza, niombe uongozi wa sasa, wale waliopita mwashirikishe kwa mengi, msije wote mkawatupa mkaona hawafai. Yuko rafiki yangu mmoja juzi katika wale mawaziri ambao walipisha wenzao, aliingia kwenye wizara akaondoa sura zote za pale, akaingia na sura zake mpya kwa imani kwamba kila mmoja afai. Basi naye kakaa pale miaka yake miwili, juzi Mungu kamjalia kapisha mwenziwe mwingine. Kwa hiyo niwaombe na nyie wale mliowakuta msiwaone wote kwamba wafai, wamefanya kazi kubwa mpaka shirika kufikia hapo. Sisi tunalijua shirika lile siku nyingi sana.
Hasa ulikuwa una supply vitu vidogo vidogo.
Hasa kama anavyosema Idi, nilikuwa na supply vitu vidogo vidogo kama anga akiwa pale. Lakini kwa kweli tuwapongeze sana, tuwapongeze sana. Mimi kwanza nilikuwa nataka kujua huu mpango mzuri mlioonyesha ni mpango wa muda gani? Haki hamkutuambia utachukua muda gani. Lakini lingine nilikuwa nataka kuwashauri mjaribu sasa hivi kufanya yale mambo ambayo yanawezekana. Yanawezekana kwa maana kwamba leo ukiingia eneo ambalo tayari lina nyumba, mpaka mwende mkaseme nao mmalize, mnaweza mkachukua miaka 5. Ni bora mkaangalia yale maeneo yanawezekana kwa haraka, basi mkafanya hivyo vitu. Kwa sababu sasa hivi Watanzania wengi, bwana mkubwa, toka uingie pale wana kiu kweli na maendeleo yako, kwa sababu kwa kweli kwa kuwasilisha ni hodari, kwa kuzungumza ni hodari. Sasa wengi wanataka kuona vitendo. Kwa hiyo mkichukua miradi mingi mnaweza mkashindwa kuwaonyesha Watanzania vitendo wanavyotarajia. Nimezungumzia masuala ya vibali kwenye manispaa vya ujenzi. Mimi niwaombe mnapopata shida hizo, mwakumbuke wabunge hawa mliowaita, mwaombe kwenye manispaa zao wawasaidie ili muweze kupata vibali kwa haraka, muweze kujenga hizo nyumba kwa haraka. Nazungumzia mavati kwenye manunuzi. Hayo ni mambo naamini wabunge hao wakishirikiana na wabunge wenzao watapeleka kwenye maeneo yanayohusika. Lakini umezungumzia swala